Aya za Qur'ani zimekuja nyingi, na wale ambao wenye kuisoma Qur'ani wanakutana nazo aya hizo zinaamrisha juu ya kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani, kuto kuwafanyia jambo lolote lilokuwa baya. Shahidi wa aya mashuhuri kabisa maarufu kwamba Mwenyezi Mungu hawakatazini Waislamu kuwafanyia wema wale ambao wasiokuwa Waislamu, isipokuwa pale ambapo watakapokuwa ima wamekutoeni katika miji yenu au wanakufanyeni vibaya katika dini yenu hapo kwani, lakini hawakatazini kabisa kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema wale ambao wasiopigana vita nanyi katika dini yenu, na wala wasiokutoeni katika majumba yenu, kuwafanyia wema na ihsani. Hivyo dini ya Kiislamu inaamrisha kuamiliana vizuri na wale wasiokuwa Waislamu na vile vile kuwafanyia ihsani, kama ilivyokuja kumalizia aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wafanyao ihsani. Na hivyo basi tukiangalia tunakuta kabisa kwamba Uislamu kwa ujumla wake ni dini ambayo inaamrisha watu waishi vizuri, waishi kwa ihsani, waishi kwa kupendana, waishi kwa kuheshimiana, kiasi ya kwamba haiwakatazi Waislamu kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu, isipokuwa wao wenyewe tu wasiokuwa Waislamu wanahisi kwamba labda dini hii kwamba inawakwaza katika mambo. Hapana, bali hii ni dini ambayo inaamrisha watu waweze kuishi vizuri.